Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Java programming ambapo leo tutakwenda kumalizia hizi if statement, na tayari tumeona kuhusu if statement na if else statement katika video zilizopita. Tuliweza kujifunza na kuangalia kiundani the way zinavyoweza kutumika na vipi zinafanya selection ya code zetu katika program zetu wakati wa kufanyia execution ya program zetu. Sasa katika video hii tutazungumzia na kujifunza kuhusu else if statement ambayo ndio statement ya mwisho ambayo itahusu kuhusiana na hizi if statement. So else if statement hii kazi yake kubwa ni kuweza kuweka condition mpya endapo condition yetu ya mwanzo ikitokea kuwa ni false, basi itakwenda kucheki condition ambayo itapatikana katika hii else if. Tulipokuwa tunafanya katika video zilizopita, kama utakuwa umeangalia video zangu umeweza kujifunza kuhusu if statement na if else statement. Tulipokuwa tunatengeneza if statement ilikuwa ikionekana kama hivi, inakuwa if statement iko peke yake. Kwa mara ya kwanza, video ya kwanza tulijifunza kitu hicho. Baadaye tukaja kuintroduce hii keyword ya else, kwa hiyo ikawa if else. So tukawa na choice mbili, ikiwa condition yetu hapa ni false, kitatolewa kitu ambacho kinapatikana katika else huko, lakini ikitokea hapa ikiwa true, kitatolewa kitu cha hapa na cha huku hakitotolewa. Sasa katika hii else if hii imekuja kuongeza functionality nyingine. Kama tulivyokuwa tunaona pale awali katika video zilizopita, tulikuwa hatuwezi kuweka condition nyingine ndani yake, tulikuwa just tunaweka condition ya if then tunaweka na else yetu, tumemaliza. Sasa ikitokea una condition zaidi ya mbili ama zaidi ya tatu, inakuwa ngumu kwako kuweza kufanya kupitia hizi if statement, lakini else if imeweza kutuletea hiyo functionality ya kuweza kuweka condition zaidi ya moja na kuweza kufanya execution. Kwa hiyo itakuja itaanza kucheki condition ya kwanza, itacheki condition ya pili, itacheki condition ya tatu. Kama zote zitakuwa false, ndipo itakuja kufanyika hii else. So hii ndio form, general form ya hiyo else if statement kama inavyoonekana, ambapo tunaanza kama kawaida na keyword yetu ya if ikiwa na condition yetu ya kwanza katika if condition yetu hapa ya kwanza, then badala ya kuandika else tunaongeza kitu hichi else if. So tutafungua bano la if kwanza, litaishia hapa, tutaweka code zetu humu ndani ambazo zitakuja kutesti hii condition yetu hapa inapatikana katika if. Kama iko true, kitatolewa kitu hichi. So kama itakuwa false, itaendelea katika condition hii ya pili hapa. Kama unavyoona tulipokuwa tunafanya if else tulikuwa hatuna uwezo wa kuweka condition hii katika else, yani hapa kitu hichi hakipo, haiwezekani utumie else kuweza kuweka condition nyingine hapa. Else haichukui condition. So hii else if ndio ambayo itatupa sisi uwezo wa kuweka condition nyingine na kuweza kucheki katika hii programu yetu. Kwa kama condition ya kwanza ni false, itakuja hapa katika else if, itacheki condition ya pili. Kama condition ya pili nayo ni false, itaachana na else if hii, itakuja na else if hii ya tatu, ambapo itacheki condition hii ya tatu. Kama hii itatokea kuwa ni true, basi kitatolewa kitu hichi ambacho kinapatikana katika hii test ya tatu hapa. Hivyo ndivyo ambavyo else if inafanya kazi. Na ikitokea zote ni false, basi itakuja kutolewa hii block hapa ya else. Kama ikitokea condition zote hizi, ya kwanza itatoa ni false, ya pili itatoa ni false, ya tatu itatoa ni false, basi kitatolewa kitu hichi katika else. Hivyo ndivyo else if imeweza kuja ku add functionality katika hizi if statement zetu. So labda tuone mfano mmoja ili kuweza kufahamishana vizuri the way zinavyoweza kufanya kazi hizi else if. Kwa hapa tujalie, wacha tuondoe hizi comment, then tujalie tupo na variable yetu ambayo ni integer ambayo ni time, ikiwa ni sawasawa na tujalie ni 17 colon. Then katika test humu, test ya kwanza tutaweka time ni ndogo kuliko 10, ambapo hii tutahitaji kuja kama itatokea ni true basi iweze kuprint system. So ikitokea hapa ni true katika condition ya kwanza, time ni ndogo kuliko 10, basi iweze kuprint good morning. Na test ya pili ikitokea time ni ndogo ya 20, Basi iweze kuprinti good day. Chukue statement hii tuiweke hapa. Hapa ikitokea time ni ndogo kuliko 20, basi iprinti good day. Then condition ya tatu ikitokea sasa time ni ndogo ya 25, basi ije print block hii ya code hapa, statement hii hapa ambayo inasema good evening, good evening. Na kama zote hizo hazitoweza kuwa ni true, basi ije kufanyika hii block ya else ambapo tumwambie kuwa good night. Tuko na programu yetu kama hii, just tumedeclare tu variable yetu ya time, tukai assign kabisa value yetu ambayo ni 17, then tukatengeneza if condition zetu hapa, tukaanza na if yetu hapa, tukafungua test yetu ama condition yetu ikiwa ndani ya rounded bracket, ambapo tukaanza na time ikiwa ni ndogo ya 10, kama ni true kitokee kitu hichi, kama ni false ije iangalie condition ya pili ambayo inapatikana katika else if. Kwa else if ina uwezo wa kubeba condition nayo. Kwa hiyo condition ya pili itakuwa time ni ndogo ya 20. Kama time ni ndogo ya 20 kitolewe kitu hichi. Then itakuja kucheki condition ya tatu, kama condition hii ya pili itakuwa ni false, itakuja kucheki condition ya tatu. Kama time ni ndogo ya 25, kitolewe kitu hichi. Kama hizi condition zote zikitokea ni false, basi else ndio itachukua nafasi hapo. Kwa hiyo kitu hichi ndicho ambacho kitaweza kutokea. Sasa labda tuirun hii tuone the way tutakavyoweza kupata hizi output zetu hapa. Acha niondoe na comment huku nimesahau. Save. Kama kawaida jinsi ya kurun, tutakuja katika CMD yetu. CMD tutaandika hapa java c jifunze java.java, enter. Compiler atapitia programu yetu na hakuna error yoyote, kwa tutarun java, enter. Umeona imetoka good day. Kwa nini imetoka good day? Imetoka good day. Kwa nini imetoka good day? Ukija katika programu yetu hapa unaona imeanza time ni 17, ikaja condition ya kwanza. Kama time ikiwa ni ndogo ya 10 basi kitolewe kitu hichi. Ukiangalia time sio ndogo ya 10, time ni kubwa kuliko 10. Kwa hiyo hakiwezi kutoka kitu hichi, kitu hichi ni false. Kwa hiyo good morning itaachwa, haitotolewa. Then itakuja condition ya pili ambayo inapatikana katika else if, itacheki time ni ndogo ya 20. Ukiangalia time ni 17, kweli ni ndogo ya 20. Kwa hiyo kitatolewa kitu hichi good day, ndio hichi ambacho tumekiona hapa. Baada ya hapo itaacha kufanya execution kwa sababu tayari jibu letu la true tumeshalipata hapa. Kwa hiyo itaacha kufanya execution ya hizi if statement zingine ambazo zimebaki, conditions zingine haitaenda kucheki tena kwa sababu tayari jibu la true tumelipata. Sasa endapo hapa tungeongeza hii time, mfano time sasa hivi badala ya 17 tuweke 21. Kwa tukiweke 21, tukija run hii programu yetu, jibu ambalo tunategemea kupata hapa ni lipi? Labda kwanza tuweze kuangalia sisi wenyewe kabla ya kurun. Kwa itakuwa time ni sawa sawa na 21. Kwa itaanza condition ya kwanza, if kama time ni ndogo ya 10 basi iweze kutolewa ujumbe huu good morning. Na ukiangalia time ni 21. Je, 21 ni ndogo ya 10? Sio kweli, maana condition hii ishakataa, haiwezi kufanywa execution. Kwa hiyo itakuja condition ya pili ambayo inapatikana katika else if, itacheki time ambayo ni 21. Je, ni ndogo ya 20? Sio kweli, 21 ni kubwa 20. Kwa hiyo na hii imetupatia false condition hii. Kwa hiyo kitu hichi hakitatolewa nacho. Itakuja itacheki condition nyingine ambayo inapatikana katika else if inayofuata. Itacheki time ni ndogo ya 25. Kweli time ni 21, ni ndogo ya 25. Ni kweli 21 ni ndogo ya 25. Kwa hiyo kitatolewa kitu hichi ambapo utatoka ujumbe huu good evening. Then baada ya hapo itakuwa kwa sababu tayari tumeshapata jibu la true katika hizi conditions zetu, na hii itakuwa tayari imeshafanyiwa execution, kwa hiyo itakuwa programu yetu imeishia hapo. Labda tuweze kuirun tuone kweli tutaweza kupata kitu hicho ambacho tunakitarajia. Tumesema itatubidi tuweze kupata hii good evening. So nitai compile then nitairun hapa. Umeona imetoka hapa good evening. So hivyo ndivyo else if inavyoweza kuja ku add functionality katika hizi if statement zetu. So nadhani umeweza kujifunza, umeweza kupata idea the way ambavyo hii else if inatumika. Kwa hiyo ukiwa na condition zaidi ya moja unaweza kuitumia katika hizo program zako kuweza kufanya selection ya hizo kodi zako. Mwanzoni tulipokuwa tuna Jifunza if statement ilikuwa hizi hazipo, labda niziondoe hapa. Ilikuwa hizi hazipo hapa, just ilikuwa kitu kama hichi. Kwa unakuta hapa kuna condition moja tu, alafu condition ya pili ni hii ya else. Kama hapa ni false, basi kitatoka kitu hichi huku. Kama hapa ni true, kitatoka kitu hichi. Ndio kitu ambacho tulijifunza katika video mbili tatu zilizopita kuhusu if statement, lakini katika video hii leo tukaona kimeongezeka kitu hichi ambacho ni else if statement, ambacho hichi kinakuja kubeba nayo condition ndani yake, sababu hapa katika else hatuna uwezo sisi wa kuweka hii condition. Else haibebi condition hii. Else just inaenda kuchukua false ikiwa hizi condition zako ni true. Else just inaenda kuchukua jibu la mwisho kabisa, ikiwa hizi condition zako zote zitatoa ni false, basi else ndio ambayo itafanywa execution. So tumeshaona the way inavyoweza kutumika hii else if katika hizi program zetu. Asanteni sana, share na wengine wapate kujifunza. Endelea kufuatilia channel yangu, usikose video inayofuata. Tutakuja kumalizia kipengele kimoja ambacho kinatumika nacho kuweza kufanya selection ya code zetu wakati wa kufanya execution, ambayo inajulikana kama ni switch. So usikose video inayofuata. Asante sana.